Sisi au jeshi la polisi haliwezi kujua ukubwa wa idadi ya wanachama wa Chadema ambao wangeitikia wito, ukubwa au wingi wa viongozi wa Chadema kutoka mahala popote walipo nchini ambao wangeitikia wito. Tuchukulie mathalan hapa ofisi ya mkuu wa mkoa wamekuja viongozi 1000 wa Chadema, maana wamepewa wito nchi mzima waje ofisi ya mkuu wa mkoa. Tuchukulie mathalan wangekuja watu 5,000 au 6,000 kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Sasa jeshi la polisi linao wajibu wa kuimarisha usalama kwenye ofisi za umma ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa sababu wasinge take for granted kwamba wanachama 8,000 au 4,000 au 1,000 au hata 500 wakija hali ya usalama itakuwaje? Lakini niseme pia kwamba kama mimi mkuu wa mkoa mmeniomba appointment nikakubali mje, nina haja gani ya kuwaambia polisi wawazuie? Sina sababu ya kufanya hivyo. Hakuna sababu yote ya serikali wala mkuu wa mkoa kumzuia mwananchi yoyote, mkiwemo nyie viongozi wa Chadema, kuja kwenye ofisi zenu, ofisi za umma, ofisi ambazo sisi tumewekwa ili kuwahudumieni nyinyi na makundi mengine yoyote yale. Lakini swala la kuimarisha usalama katika muktadha wa aina hii ni swala la wajibu wa jeshi la polisi. Mimi nimeongea na RPC na nikamwambia Chadema wana ahadi na mimi na hawatakiwi kuzuiliwa na hatakiwi mwana Chadema yoyote kukamatwa anapokuja kumuona mkuu wa mkoa. Na ndio maana nikamwambia kama kuna Chadema yuko polisi, wewe kazi yako kumwelekeza ofisi ya mkuu wa mkoa ilipo ni wapi, na RPC amewaelekeza na mmekuja hapa, na ninaamini hakuna mwanachadema yote aliyewekwa ndani. Kama ilitokea wakati huo polisi wanawahoji, wanao wajibu wa kuwahoji ili kujua usalama na kujua kinachoendelea, lakini hawana haki ya kuwapiga kwa sababu hamkuwa na silaha yoyote na wala hatuna ugomvi. Chadema wana ugomvi gani na serikali? Chadema wana ugomvi gani na polisi? Chadema wanauliza, wanafuatilia tukio la kijana, na sisi majibu tutawapa. Tunachotaka ni ushirikiano wenu na wananchi na wao wa Tanzania watusaidie, kwa sababu kama mtu amechukuliwa, obvious atakuwa labda amewekwa kwenye nyumba fulani, hiyo nyumba ina mwenye nyumba, ina watu. Ndio maana tunasema Watanzania wajue tukio hili, watusaidie, na sisi tunaendelea na uchunguzi kupitia jeshi la polisi. Sasa mtu anasema mbona uchunguzi unachelewa kukamilika? Masuala ya namna hii hatuwezi kusema kwamba leo au kesho yatakamilika, lakini sisi sote tunatamani jambo hili liishe kwa wakati muafaka ili kutoleta madhara kwa yule ambaye ameathirika na tukio hili. Kwa hiyo tuwe na moyo wa uvumilivu, lakini pia tuaminiane. Nyie meja kozi yenu ni kumtaka amani, na sisi serikali vile vile, huyu ni raia wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inasema kila raia ana haki ya kuishi ndani ya Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania eneo lolote lile, akiwa huru, akiwa salama. Kwa hiyo serikali pia iko concerned na matukio ya namna hii. Kwa hiyo wito wangu tushirikiane, lakini pia tuaminiane.